Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya amezungumza jambo moja la kimanagement. Akasema unaweza ukasupply resource kwa hali inayofanana kila pahala, lakini kwa nini mahali fulani anafanikiwa na mwingine hafanikiwi? Sasa wataalamu wa management, hicho kitu ambacho kinamtofautisha mtu mmoja na mwingine kinaitwa X factor. Unaweza ukanipa kila ninachohitaji na mwingine ukampa kila kinachohitajika. X factor ndio ita drive matokeo. Na ndio maana unaweza ukawa na hospitali nzuri ina kila kitu, ina x-ray, ina ultrasound, ina kila facility tunayoijua, ina ambulance, lakini kama huna mtoa huduma aliyemotishwa, hivi vitu vyote haviwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo resource ya kwanza ya kuwekeza na kuipa msukumo mkubwa ni rasilimali watu. Na rasilimali watu si lazima iwe fedha, wakati mwingine kutambua kazi yao. Katikati ya mazingira ambapo mtumishi wa umma anafanya kazi kwenye hali ya kuriski maisha yake mwenyewe kama mtoa huduma ya afya, huwa inavunja moyo sana. Badala ya kutiwa moyo, anakuja tena kuvunjwa moyo. Na wakati mwingine kwa kosa la mtu mmoja, basi taaluma nzima inaonekana haifai au ina matatizo. Ukiwatia moyo, ukatambua mchango wao, ukashughulika na wachache wanaovunja taratibu za kimaadili au za kiutendaji kazi, unawapa fursa walio wengi kujua kuwa wanathaminiwa na kazi yao inaheshimika, na kwa hiyo wanajidai wenyewe matokeo kabla ya wewe kuwadai na kuambia lazima ufanye hivi. Ukifika mahali ukamwambia mtu lazima ufanye hivi, ujue somewhere else kuna tatizo, ni lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, kwa sababu sekta hii ni ya kwenu, simamieni, hakikisheni watumishi wachache tulionao ambao Mheshimiwa Rais anawaajiri, mnawatia moyo na mnawapa thamani, wanaona kuwa wao wenyewe ni daraja la kwanza. Na akitokea mtu mmoja anawavunja moyo wao, sisi serikali tusimame tuseme hapana, hili ni tatizo la mtu mmoja, sio la sekta nzima kwa ujumla.